Habari wapenzi, karibuni sana darasani, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuweka mawimbi kwa kutumia rollers za curly. Na hiyo ndiyo roller yetu. Utaanza kwanza kwa kuchana nywele yako, hakikisha umeichana vizuri nywele yako ile ambayo umesuka kwenye vitunguu, then utaanza kuizungusha kwenye hiyo roller kwa njia ya kutwist. Hakikisha unapozungusha mkono wako una twist ile nywele. Angalia sisi ambavyo tunafanya ili iweze kuwa rahisi kwako na wewe kuweka mawimbi kwa kutumia roller hii. Hii roller inapatikana madukani tu kawaida, na kwa wale ambao wameshajifunza jinsi ya kuweka curly kit watakuwa wananielewa vizuri. Ni roller ya curly ambayo tunatumia kwa ajili ya kutoa mawimbi, na kikubwa zaidi inatoa mawimbi madogo madogo. Haya, ungana na mimi sasa. Tunaanza kwa kuchana nywele zetu. Chana nywele yako kama ambavyo sisi tunafanya hapo. Chana vizuri. Huwa yale macho ambayo tulikuwa tunasuka. Ukimaliza kusuka nywele huwa inakuwa na yale macho. Hakikisha umeyaua yote. Chana iwe imenyooka na utapata mawimbi mazuri. Utachukua rola yako, then utatumia mkono wako wa kushoto kusokota, lakini hakikisha huwa unaizungusha kama unaitwist. Unaona mimi ninavyofanya hapo, mkono wangu jinsi ninavyogeuza, hiyo nywele inakuwa ina twist. Usizungushe tu ikiwa flat, hakikisha umeitwist ili ikae vizuri. Baada ya hapo utafunga rola yako kama sisi ambavyo tunafanya hapo kwa kutumia huo mkanda. Na hakikisha umepata rola ambazo ni nzuri ili ukija kuweka maji ya moto zisikusumbue. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Tunatumia rollers za curly kuwekea haya mawimbi yetu. Unaona jinsi ambavyo tunafanya? Kwa hiyo utazungusha pale unapotaka mawimbi yako. Na in case kama roller zako zitakusumbua, ziko aina mbili. Unaweza ukapata ambazo ni hizi raba za kufungia zinasumbua, unaweza ukafunga na uzi. Kuna nyingine ambazo ukiweka maji ya moto ili raba zinakatika, hizo zinakuwa ni zile fake. Kwa hiyo kama umepata fake isikuchoshe. Wewe chukua tu ile nywele yako, zungusha, then funga na uzi kwa juu ili kulock ile nywele. Na hayo ndo mawimbi ambayo tuliyapata kama ambavyo unayaona. Then huo ndo ukawa muonekano wa mwisho kabisa baada ya kumaliza na kufungua mawimbi yetu na kumbana mrembo wetu. Unaona jinsi ambavyo wimbi limekaa vizuri. Yaani mawimbi yake ni simple na yanapendeza sana. Kwa kama wewe ni mpenzi wa kusuka knotless, na hii style itakuwa ni nzuri na itakuwa ni rahisi kwako. Kikubwa uwe na rollers za curly na hakikisha umepata ambazo ziko vizuri kabisa, zile raba zake hazisumbui. Jamani, mimi niliwaandalia kitu ambacho ni simple, jinsi ya kuweka mawimbi kwa kutumia rollers za curly, na nimewaambia kabisa kwamba hakikisha unapata rollers ambazo ni nzuri. Ukipata zenyewe utapata mawimbi kama hayo ambayo unayaona hapo. Kwa mimi niseme nawapenda sana, karibuni tukutane video ambayo inafuata.